Angalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Sheikh Yusuf Diwan ndiyo mwamba wa miambani, mwamba ambaye biidhnillah subhanahu wa ta'ala Allah akamjalia kipawa, kipaji na karama kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile tukiwa katika mwendelezo wa dua maalum, dua ambayo inakwenda kufanyika ndani ya siku ya Ijumaa tarehe 25, na dua hii inakwenda kwa anwani ya Qaf 50 zilizomo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Adhabu kubwa itawapata wale maadui wote waliokuwa wakiwafanyia ubaya watu ambao walikuwa hawana hatia, watu ambao walikuwa wakihitaji kufanikiwa lakini wao kazi yao ni kuwaporomosha, watu ambao walikuwa wakihitaji kutafuta kitu fulani lakini wao kazi yao kubwa hawa maadui ni kutokutaka mafanikio wenzao wasifikie hatua walizokusudia. Sasa dua hii tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan tupate maalumati haya yaliokuwa bora, na insha Allah naamini wewe ndugu mtazamaji utaweza kuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuwa kipaumbele katika kupata utaratibu huu uliokuwa bora. Na tukumbuke ya kwamba hii ni aya ya pili. Aya ya kwanza tumeona tulipata hesabu yake ni namba 8. Je, aya hii ya pili tutapata ni namba ngapi katika jina lile lile au jina ni lingine? Tuko na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lakini awali ya yote kwanza tuanze kwa kumsalim Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada hapo tutaendelea na utaratibu mwingine biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Doktor, vipi hali?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na hasa ukizingatia watu wanafanya juhudi kubwa kabisa kuhakikisha nao wanarejesha makombora kwa wale maadui ambao wamekuwa wakiwafanyia uadui kwa muda mrefu.
Naam. Naam.
Sasa nao zamu yao walione joto la jiwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, jukumu la sasa ni wewe kuweza kupata utaratibu mzuri wa kujisajili katika dua hii ya Qaf 50 zilizomo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Ndani ya aya hizi tano ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, hapo ndipo pahala sahihi wewe ambaye mwenye maadui, wewe ambaye umesumbuliwa sana na maadui zako, sasa hapa ndipo pahala pako. Utaratibu mzima basi uweze kutupigia kupitia namba hizo zinazopita katika skrini yetu na mambo yatakwenda katika utaratibu uliokuwa bora. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tuliona katika aya ya mwanzo kabisa ndani ya zile Kaf 50 zilizomo ndani ya aya 5 katika kitabu kitukufu cha Qur'an, tulipata namba 8.
Ya Allah.
Katika namba 8 hiyo ndiyo ambayo inakwenda kuwaadhibu wale maadui barabara kabisa, na wao wapate kushuka chini na aliyokuwa akiadhibiwa naye aweze kupanda juu. Je, leo katika aya hii ya pili maalumati haya tunapata vipi na kutakuwa na namba ngapi na jina litakuwa ni jina lipi? Karibu doktor.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
Mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Tayib.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam doktor.
Ni kweli kabisa tunaendelea na gurudumu letu la msingi kabisa kutokana na maadui ambao wamekuwa wakiwafanyia watu katika maeneo mbalimbali.
Naam.
Tunakuhitaji wewe ambaye pia unataka maadui zako nao waweze kukipata kile walichokufanyia wao. Basi hii ndiyo fursa ya msingi kabisa ya wewe kujisajili nasi biidhnillah katika dua hii ya Qafu 50 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na leo Tutakwenda kutazama biidhnillah subhanahu wa ta'ala aya ya pili kati ya aya tano zenye kafu 50 biidhnillah, na hapa kuna maalumati 15, nami nitatoa ya aina moja katika hayo 15 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
50. Allahu akbar wa taala. Naam.
Aya ya pili ni aya ambayo inayosomeka kwa maana aya ya 181 katika suratu Ali Imran.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiyaa bighairi haqqin wa naqulu dhuqu adhabal hariq.
Tayib.
Hii ndiyo aya namba 2 katika aya tano ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijaalia ndani yake zina kafu 50, kiboko na kombora maridhawa na madhubuti kwa maadui biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa taala. Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka ukitazama hii aya imebeba kafu 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kafu katika qaimat hurufi al-abjadiya, katika misimamo ya harufi za abjad ar-raqmiya, ukipeleka katika mifumo ya kinamba utaikuta kafu ni harfu namba 100.
Naam, doktor. Naam. Naam. 100.
Lakini kwa kuwa ndani ya aya hii kuna kafu 10, maana yake 100 mara 10, bila shaka utapata hisabu inakuja namba 1000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
10. 1000 wa taala. Naam.
Hapa nataka nitoe mfano kidogo, al-akhi Sheikh Ahmad, ili tuone namna gani tunaweza kumwadhibu adui anayetudhuru, adui anayetufanyia fitna makazini, adui anayetufanyia majungu katika familia zetu, adui ambaye ni jirani lakini jirani mwovu, kazi yake kumfanyia uadui mtu ambaye anamfanyia mambo mema katika hali ya aina kadha.
Naam. Tayib. Naam.
Labda ikiwa adui jina lake ni Musa, tunachukua neno Musa tunaliingiza katika qaimatu hurufi al-abjadiya, katika mifumo ya harufi za abjad.
Naam. Al-abjadiya. Abjad.
Bila shaka tunapata mim ni harfu namba 40, wau nayo ni harfu namba 6 na sini ni harfu namba 60.
40. 6. 6. Naam.
Bila shaka ukijumlisha hisabu inakuja 106.
6. Tayib.
Ukisikia 106 ni sawa tumesema Musa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Wa taala.
106 jumlisha katika namba 1000, bila shaka hisabu itakuja 1106.
106. Naam.
1106 igawanye kwa 10, kwa maana kwa idadi ya zile kafu 10 zinazopatikana katika aya ya pili katika aya ya 181 katika Surat Al-Imran, bila shaka itakuja 1100 na itabaki namba 6.
Naam. 6.
Nini maana ya kubaki kwa namba 6? Bila shaka utahesabu maneno ambayo yamebeba kafu, utakuta neno la sita lililobeba kafu katika aya hii ya 181 katika Suratu Ali Imran, utakuta ni neno ambalo linalosomeka waqatlahum. Waqatlahum. Ukihesabu harufi zilizobeba au zilizojengea neno hili utapata wau, kafu, te, lam, he na mim. Ukizihesabu utakuta ni harfu namba 6 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
6. Wa taala. Naam.
Nini maana ya namba 6? Maana yake namba 6 katika aya hii ndiyo namba yenye pawa na nguvu ya kumteketeza adui, iwapo adui huyu jina lake anaitwa Musa katika hali za aina kadha.
Musa.
Kwa hiyo kutokana na mifumo ya jina la adui inavyobadilika, maana yake na pawa na password ya kupiga kitu kizito kwa adui inabadilika kutokana na mfumo wa namba zake biidhnillah.
Tayib.
Ndio maana tukakwambia tuandikie haraka majina ya maadui zako ikiwa unawajua, na hata kama hauwajui, zipo dhamairi ambazo hizo zikiingia adui ataipata tu kwa namna yoyote biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana namba 6 al-akhi Sheikh Ahmad?
Tayib.
Maana ya namba 6 katika uzito huu, maana yake ili tuweze kumwadhibu adui anayeitwa Musa, Tunachokifanya hapa ni kuandaa vijiwe takriban vinakuwa sita biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na katika kila kijiwe linaandikwa ismul adu, jina la adui, ikiwa adui huyo anaitwa Musa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema taktubu ismal adui ala sitti ahjarin, kwa maana tutaandika jina la adui katika vile vijiwe sita. Kisha baada ya hapo tutavichukua vile kila kijiwe kimoja, fi kulli marratin, na katika kila mara ambayo tutakayosoma aya hii, laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiyaa bighairi haqqin wa naqulu dhuqu adhabal hariq. Tunapoisoma mara moja, basi tunachukua kijiwe kimoja tunakitosa katika moto. Wakati tunakitosa katika moto, wa fi kulli ayatin, na katika kila aya moja, taqra'u suratal fili biadadi hurufi ismil adu, utaisoma suratul fili kwa idadi ya harufi zilizojenga na kulitengeneza jina la adui biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama Musa, maana yake kila aya moja unapoisoma na ukachukua kijiwe kimoja ukakitosa katika moto, basi wakati huo unasoma suratul fili mara tatu, kwa sababu ndio hisabu ya harufi za jina la Musa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama haya, adui anayetudhuru majumbani kwetu lazima na yeye atakiona kilichomtoa kanga manyoa. Adui anayetudhuru katika sehemu za kazi zetu lazima naye atakiona kilichomtoa kanga manyoa. Lakini adui anayetudhuru katika kudhuru familia zetu, na yeye lazima aone cha mtema kuni biidhnillah. Anayedhuru mafanikio yetu, anayedhuru mahusiano yetu, anayedhuru mambo kadha wa kadha, basi hizi ndiyo njia mujarrab, ili nawe uweze kuhusika katika dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutumie majina ya maadui zako haraka, alafu kadhalika kuna utaratibu tutakuelekeza, tekeleza haraka. Dua ni tarehe 25 mwezi huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini tunaanza nayo mwanzoni. Kuna watu tayari tumeshaanza taratibu zao na dua zao tayari tumeshaziweka on target ili kuwapiga vizuri wale maadui biidhnillah. Na wewe jisajili haraka ili tuwaweke maadui zako on target haraka na tuwapige vizuri biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Hii ni njia moja katika njia 15 za kafu 50 biidhnillah, katika kuyafanya majambo kwa ukubwa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Naam, shukrani sana. Hapa ndo pale utakumbuka aliposema sasa, mwamba wewe umejaliwa kipawa, kipaji na karama, kwa sababu haya maalumati ambayo unatupatia naamini wapo wengi, lakini taaluma hii sidhani kama wanayo kama ulivyonayo wewe Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Wallahi Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Amin.
Na naamini maalumati haya wewe ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia muda huu, ni fursa ni ya kwako sasa kuweza kuandika utaratibu wako mzuri kabisa, kuandika hao maadui zako. Jifikirie wewe sasa maadui zako kama kwa tano, kila jina moja inatakiwa liingie katika aya tano, na katika kila aya tano hizo hii aya moja tu inatakiwa ipatikane namba maalum, halafu katika namba ile maalum itajwe majina ya wale maadui, kisha zichomwe moto yale mawe katika moto mkali ambao utakaokuwa ndani yake kuna ile dua maalum, dua ya kafu 50. Jitihada ni za kwako ndugu mtazamaji, na fursa ni ya kwako. Kwa nini uweze kushindwa? Jifanye jitihada za kujisajili mapema kabisa ili upate fursa ya kuweza kushiriki katika dua hii. Na kama alivyosema Dr. Sheikh Yusuf Diwan, dua hii inaanza kwa mmoja mmoja, utaratibu unaandaliwa, kombora maalum liandaliwe, ili mpaka itakapofika tarehe 25 siku ya Ijumaa mambo yako yaweze kuwa katika hali na musta uliokuwa bora kabisa. Mimi nikueleza kwamba mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kinachokuja. Usikose kutupigia kupitia namba hizo zifuatazo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.